Hili. Mwenyezi Mungu tunakuomba kupitia jambo hili liwe ni jambo lenye kushamirika. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila hasidi na mwenye mabaya muweke mbali nasi. Mwenyezi Mungu jambo hili limalize na sisi tukiwa hai tujionee wenyewe matunda yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba weka umoja wetu uwe ni umoja kama wa wale masahaba walivyokuwa na umoja na mtume wetu, birahmatika ya arhamar rahimin.
Sema la ilaha illa Allah, sema tena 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 la ilaha illa Allah.
Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, kazi yangu ni fupi. Nimepewa kazi ya kufanya dua lakini na kufungua shughuli hii. Naomba niseme machache sana kabla sijaomba dua. Kwanza, tukio letu la leo ni munasaba na tukio lililotokea miaka 1400 iliyopita. Tukio hili linajulikana kama Badri, na tuliingia kwenye Badri toka jana baada salati al-maghrib. Tarikh, historia inaonyesha bwana wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya unyonge wa muda mrefu, kudhalilishwa, kuumizwa, Mungu alitoa ruhusa kwa dhulma unayofanyiwa, basi ruhusa sasa kupigana. Na ikumbukwe yeye Bwana Mtume amekuwa Makka kwa miaka 13, na alipohamia Madinatul Munawwara ruhusa ikatolewa sasa. Na katika mapambano ya awali ndio linasemwa tukio hili la Badri, tukio lililotokea mwezi 17 Ramadhani. Mashekhe wataeleza kwa ufasaha sana, na inasema ilikuwa siku ya Ijumaa. Tukio lile lilikuwa la kujikomboa. Tukio la Badri lina falsafa kubwa sana. Kwa kila atakayekaa hapa kwenye viwanja hivi kwa tafakari atajifunza kitu. Ndiyo maana sisi tukasema shughuli ya leo haina mgeni rasmi maalum, kwa maana huyu ndio mgeni rasmi. Na hili naomba tulikariri wote tuliohudhuria hapa tuelewe. Wale mnatufuatilia kwenye vyombo muelewe, mgeni rasmi wa leo ni mimi na wewe. Sote nafsi zetu leo ndio mgeni rasmi. Tumekuja hapa kujitoa kwa hali zetu na mali zetu, kama masahaba 313 waliosimama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sisi leo tunasimama na Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti Daulati Tanzania. Sisi tumwambie mufti kama alivyoambiwa Mtume na masahaba. Masahaba walimwambia Bwana Mtume, sisi hatuwezi kusema kama walivyosema watu wana wa Israeli kwa Musa kwamba idhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, kwamba wewe Musa nenda wewe na Mungu wako mkapigane, sisi tumekaa hapa tunakusubirini. Sisi tumwambie mufti kwamba tuko pamoja naye katika mapambano ya mabadiliko. Takbir! Kwa hiyo leo kama masahaba walivyosimama wakatoka mubaraza uso kwa uso, mtu anapanga na huku anapanga, wakapambana kupitia mifereji ya damu zao. Leo na sisi watu wa Mwanza Kirumba huku tunatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tunataka leo kila aliyehudhuria hapa, kila anayetufuatilia kwenye vyombo ajione yeye ni sehemu ya mapambano haya. Na mapambano yetu si jingine, tunapambana kuleta mabadiliko ya kweli kwenye jamii ya Kiislamu. Tumechoka kusotwa vidole kwamba tumebaki nyuma. Leo ukifanya tathmini zahanati za taasisi za dini mbalimbali, Waislamu tuko nyuma. Vituo vya afya vya dini mbalimbali, Waislamu tuko nyuma. Sikwambii hospitali za wilaya au za mkoa au za rufaa, Waislamu tuko nyuma. Kwa nini? Kwa nyoyo kitachopatikana leo kinakwenda kufanya mabadiliko, na tumekubaliana wana Mwanza, harambee hii itafanyika kila mwaka mara moja. Michakato mingine itaendelea, lakini kwa sababu tuna mambo mengi na wanaotakiwa kuombwa ndio hawa hawa, sisi tutafanya kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo niwaombeni, hakuna kuchoka, hakuna kurudi nyuma.
Pigana vita hii, na haikuwa katika maandalizi ya Waislamu kupigana vita hivi, ilitokea tu kupigana vita hivi, na Waislamu walikuwa ni wachache sana. Waislamu walikuwa ni wachache sana kuliko wale waliopigana nao. Inasemekana walikuwa ni Waislamu 313 wakiongozwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wale makafiri waliopigana, makafiri walikuwa ni 1000 na wakiongozwa na Amr bin Hisham na wengine katika Makureishi. Ndugu zangu, kisa hiki cha Badri tunaweza kukizungumza, lakini sisi tunachotaka kuangalia baada ya kueleza tu kwa muhtasari hivi, tuangalie kwa nini tunanasibisha Badri na maendeleo ya Uislamu. Vita vya Badri, ndugu zangu, ndio vita vya kwanza kupiganwa katika Uislamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio vita ambavyo viliupa nguvu Uislamu, ndio vita ambavyo vilionyesha nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Uislamu, kwamba wao walikuwa ni 313 wanapigana dhidi ya watu 1000. Tena hawa 313 panga zao ni duni sana, silaha zao ni duni sana. Au 1000 wana silaha za kila aina, lakini wakaweza kushinda. Waislamu wakashinda, si kwa sababu walishinda kwa sababu wao wana nguvu, walishinda kwa sababu ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliwanusuru. Na kwa nini aliwanusuru Allah subhanahu wa ta'ala? Aliwanusuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na umoja na mshikamano wao juu ya imani yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, tukitaka kupata nusura yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima tuoneshe mshikamano, lazima tuoneshe umoja, lazima tuoneshe kujitolea katika kujenga dini yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atatupa nusra katika yale tunayoyahitaji. Leo tunahitaji vituo vya afya katika mkoa wetu wa Mwanza. Walillahi alhamdu, na harakati hizi tumezianza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Rajabu Musa na munipo hapa katika viwanja vya Furahisha katika hafla ya Badri Day. Ni Badri Day ambayo tuliipokea vizuri na sasa hivi mashaallah, alhamdulillah, kupitia usimamizi wa shehe wetu wa mkoa, baadhi ya majengo yameshapatikana ya OPD katika wilaya yetu ya Ilemela na kule Sengerema tumeshapata majengo yapo vizuri, Lakini na vile vile kule Misungwi tuna msingi umeshakuwa tayari, lakini kule Nyamagana dokumenti za viwanja na kila kitu na tofali baadhi za kuendeleza jambo hili lipo vizuri. Kwa kweli jambo vizuri, tumeona kama vile ni ukombozi, ni ukombozi. Shekhe amekuja kutugomboa sisi Waislamu wa Mwanza kwa juhudi anazozifanya, tunaona tunakwenda kupiga hatua kubwa. Lakini vile vile niwaombe Waislamu ambao mlipata neema na ambao ala mchango hata mdogo mdogo, nyinyi ambao mmejaliwa riziki na Allah, ili jambo la kuungwa mkono. Na shekhe ameshabihisha kuwa ni sawa na Badri, na Badri ndiyo vita ya Badri ndio ilikuwa mwanzo wa ukombozi wa Uislamu wetu. Kwa hiyo tunajigomboa kupitia Badri hii, maana yake tunajigomboa na sisi kupitia afya. Anajitahidi shekhe wetu kumuunga mkono kiongozi wa nchi mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuiboresha afya. Kwa hiyo tunaomba wale ambao mmejaliwa na Allah, matajiri, wafanyabiashara, viongozi na mbalimbali kuliunga mkono jambo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Musa Rajabu, ni shekhe wa kata ya Mabatini. Leo tuko katika tukio la adhimu, tukio la Badri Day, tukio ambalo tumekusanyika Waislamu kwa lengo maalum kabisa kuja namna gani tunaweza tukashikana huku na kule ili kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya hapa Mwanza. Kama ilivyo ada, sisi Waislamu katika majambo yetu huwa tunashirikiana sisi Waislamu, lakini pia na hata wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha kwa ajili ya kufanya jambo adhimu kama hili, kuchangia ili tuweze kupata vituo vya afya mkoa wa Mwanza, tukio ambalo mpaka sasa hivi alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huu ni mwaka wa pili tunafanya tukio kama hili katika maeneo haya, na alhamdulillah manufaa ni makubwa sana. Leo tunavyoongea hivi, baadhi ya vituo tayari viko katika hatua ya 80% ili kukamilika, na kama kituo kilichoko Ilemela kule na chenyewe katika karibia hatua ya 80 kukamilika kituo hicho, lakini pia Nyamagana tayari tumeshachimba msingi kwa ajili ya kuendelea na ujenzi huu. Kwa hiyo tunawaambia wale ambao wako majumbani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunawakaribisha kwa sababu tukio letu tunaanza sasa hivi mpaka tutakuwa nalo mpaka jioni hapa. Tunawakaribisheni kuja kuungana katika jambo hili, kwa sababu mlipaji wa jambo hili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukio la kijamii hili ambalo kila mmoja anatakiwa ashiriki, maana hospitali hii itamtibu Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana kuja kushiriki nasi hapa katika kuhakikisha kwamba limefanikiwa tukio hili kama tulivyofanikiwa mwaka jana na mwaka huu, na ni tukio endelevu inshallah mpaka tuhakikishe kwamba vituo vyote 7 vimekamilika.
Jina naitwa Juma Nchia, natoka ofisi ya Mufti wa Tanzania, BAKWATA Online Academy, afisa uendeshaji na mahusiano ya umma. Leo tumepata bahati ya kuhudhuria katika Badri Day ambayo ni kama Badri Day ya tatu inafanyika katika jiji la Mwanza. Badri Day hii ni kumbukumbu ya vita vya Badri ambavyo Waislamu walipigana wakiwa wachache, wastani wa watu kama 313, lakini waliweza kulishinda jeshi kubwa la makafiri lililokuwa na watu zaidi ya 1000. Kumbukumbu kubwa katika vita vya Badri ni baada ya kuwa Waislamu kwa muda mrefu, miaka 13 ya mwanzo kule Maka, wamepata tabu sana, wamepigwa, wamedhulumiwa, wametishwa, lakini hawakuwahi kupata fursa ya kuruhusiwa kupigana. Lakini walipoingia Madina tena katika mwezi wa Ramadhani, tarehe kama ya leo, kuanzia jana, ilikuwa ndio siku ambayo vita vya Badri vimepiganwa na Waislamu wakapata ushindi mkubwa sana. Ushindi wa vile vita imekuwa ni kumbukumbu njema kuwatia moyo, kuwatia hamasa Waislamu wote duniani kwamba kwao hakuna jambo lisilowezekana. Idadi ya watu kuwa ndogo sio kielelezo cha kushindwa, na idadi ya watu kuwa wengi sio kielelezo cha ushindi. Vita vya Badri vinatupa funzo kubwa sana kama Waislamu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza Waislamu wa Mwanza kwa kuitumia Badri kama Badri Day ya kuwakumbusha Waislamu kujitoa muhanga, kufanya kile wanachoweza ili kuweza kujiletea maendeleo. Watanzania na dunia inajua sisi kama Waislamu hapa Tanzania